Mwambie jirani yako, sema amina ya kushiba. Leo ni siku ya shangwe. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, sio wakati wa kununa saizi. Amen. Mngekuwa mnajua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, basi kila mmoja moyo wake ungeruka kule ndani. Amen.
Amen.
Nimefanya research ya mikoa mbalimbali wakati nakwenda kuhubiri Injili. Hakuna mkoa ambao lichi unaimba ule wa wimbo wa uko wapi mbona ni kama umeniacha kama Shinyanga. Amen.
Amen.
Sema amina kubwa. Sasa tuna wimbo mpya leo, jioni ya leo, sema Yeriko imeanguka.
Yeriko imeanguka.
Alafu Bwana anafanya nini? Anatawala Sasa tunaenda kuvunja Yeriko hapa. Sio maneno yangu, ni ya Bwana. Amen. Wale ambao mnaumwa, upako unakuja juu yako. Hata kama hautawekewa mkono, unakuja kwa sababu Bwana anajua unaumwa na kwa kuwa yuko mahali hapa. Sema amina ya kushiba.
Amen.
Kitabu cha Ezekieli. Hivi napewa dakika ngapi? Kwa tatu zimeisha. Zimebaki mbili. Hapo sawa. Soma Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Amen. Yaani nyumbani kwako kama una wimbo uko wapi mbona ni kama umeniacha, kaufute leo.
Biblia inasema ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4, Ezekieli 37.
Yes.
Samahani. Ngoja, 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 imenichanganya. Nikafika. Rekebisha. Bwana asifiwe. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Ehe. Limejaa mifupa.
Niendelee.
Ehe.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Ndio. Ndio.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Ndio.
Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe.
Ndio.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ndio. Amen. Pigie Bwana makofi. Moja ya mikoa iliyobeba mali nyingi ni Shinyanga. Ni Shinyanga. Shinyanga ilikosa nabii wa kutamka, sema amina kubwa. Sasa Biblia inasema roho ya Bwana ikaniinua, roho ya Bwana ikanijaa, ikaniambia kutabiri juu ya mifupa. Na hawa watu walikuwa ni watu wa Yuda. Yakobo alikuwa na watoto 12 na wa kike wa 13. Wana wa Israeli hawakuwa na tabia kuhesabu watoto wa kike, na hivyo walikuwa 12. Wa kwanza alikuwa Rubeni, wa tatu alikuwa Yuda. Rubeni alikwenda kinyume na Bwana, na hivyo akaacha kulisi ahadi ya Mungu. Wakati Yakobo anakufa, aliwaita watoto wake akawaambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49, kila mtoto akampa baraka ya kwake, lakini Yuda alibarikiwa mara tatu katika mistari mitatu tofauti. Mstari wa 8 katamkwa Yuda, mstari wa 9 katamkwa Yuda, na mstari wa 10 katamkwa Yuda. Yakobo akasema kwako atatoka mtawala. Kwa maneno Yakobo aliweza kumuona Kristo miaka ijayo, ya kwamba atazaliwa katika Israeli, atakuja kukiponda kichwa cha shetani. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana.
Amen.
Na hivyo kwa kuwa shetani alielewa Ya kwamba katika Yuda mfalme atainuka. Ndipo akainuka manabii na manabii na manabii wakatabiri. Akainuka Isaya akatabiri, akainuka Yeremia akatabiri, akawaambia watu wa Yuda, nalimuona Nebukadneza akitoka Babeli na kuja kuangamiza, na wengine watatoka na kwenda utumwani. Neno la nabii Yeremia likasimama. Nebukadneza akainuka kutoka Babeli, akaenda kwenye taifa la Yuda, akawachinja watu wa Yuda na wengine akabeba akapeleka utumwani. Biblia inasema ya kwamba aliwamaliza watu wa Yuda ili kana kwamba Kristo asiinuke katika taifa la Yuda. Bwana alipopiga hesabu akaona Yuda ameondoka, Kristo hatazaliwa ili kuleta ukombozi katika dunia. Ndipo akamuinua nabii anaitwa Ezekieli, akamsimamisha kwenye bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Ezekieli akasimama, ndipo Bwana akamwambia, je, mwanadamu aweza kuishi? Ndio akasema ndiyo Bwana. Biblia inasema kwa kuwa Roho wa Bwana alikuwa juu yake, kwa kuwa Roho ya Bwana ilikuwa kinywani mwake, akainuka na kuanza kutabiri.
Yes.
Akainuka na kuanza kutabiri. Wakati anatabiri alikuwa ananena kwa capital letter, la pako shakatakatakatakatata yela bakokokokokokoko.
Yes.
Akianza kunena, kichwa kipo kule, mkono uko kule, mguu uko kule. Wakati ananena kwa lugha mpya, ananena kwa capital letter, haikakate. Kichwa uko wapi? Mkono unasema kichwa uko wapi? Niko mahali hapa. Lapana telapala palasia. Mguu unauliza uko wapi? Na wenyewe nasema niko hapa. Hapa hapa kadegedegedegedega bakashata patatata. Oh, ni zamu ya kiwiliwili.
Yes.
Kikasogea laipata kateta yepalas katatata. Ngozi ikajiumba. Biblia inasema walirudisha taifa la Yuda. Shinyanga bado haijaitwa mifupa mikavu.
Yes.
Bado hatujafika katika kuwa na hali ya kuwa na mifupa mikavu.
Yes. Yes.
Sisi tuna nyama, sisi tuna vinywa.
Yes. Ndio.
Kumbe kuliwahi kutokea mifupa mikavu, kwa neno la Bwana ikainuka, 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 kwa neno la Bwana ikainuka.
Ndio. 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 Yes.
Hujanisikia kile nasema, hujanisikia kile nasema. Shinyanga bado haijawa mifupa mikavu. Biblia yangu inaniambia ya kwamba mnyonge atakuwa mdogo, atakuwa elfu, na mnyonge atakuwa taifa hodari. Walituona Shinyanga ya kwamba ni wanyonge, hawakugundua kiko kitu ambacho Jehova amekipanda katika ardhi ya Shinyanga.
Arabosekete.
Nataka nikwambie, huu ni unabii kutoka kwa Bwana. Tulikuwa wadogo, tunakwenda kuwa alfu, tunakwenda kuwa alfu. Watakuja watu kutoka Dar es Salaam kuja Shinyanga kupokea upako, kupokea upako, kupokea upako, kupokea upako.
Yes. Yes. Yes.
Watatoka Iringa kuja Shinyanga kupokea upako, maana siku ya leo kisima cha Rehobothi kinapasuka.
Ndio. Ndio. Amen.
Hujanisikia vile nasema? Nasema kisima cha Rehobothi kimepasuka, kimepasuka.
Yes.
Watatoka Mwanza kuja Shinyanga. Tulikuwa hatuonekani katika ulimwengu wa mwili, shetani alituficha. Leo tunasema hapana. Nasimama kama nabii wa Bwana kutabiri.
Yes.
Nasimama kama nabii wa Bwana kutabiri.
Amen.
Nasimama kutabiri.
Amen.
Nasimama kutabiri.
Amen.
Hatutaimba tena wimbo uko wapi e Bwana, mbona ni kama umeniacha.
Ndio.
Tutaimba Yeriko imeanguka.
Yes. Orabasekete.
Tutaimba Yeriko imeanguka.
Amen.
Yeriko imeanguka, na Bwana anatembea, na Bwana anatetea.
Amen.
Anasema na Bwana anainuka.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Hili vumbi linaloendelea hapa hata Dar es Salaam walijui.
Yes.
Like kama ingerushwa hii kwenye Star TV, kwenye Facebook, sio Instagram, sio na Twitter, sio na nini nini huko mnazijua. Amen.
Amen.
Unajua pangekuwa hapatoshi kabisa, pangekuwa hapatoshi. Kwa hiyo jioni ya leo ni jioni ya neema.
Jamani, mkoa wa Shinyanga una wachawi sana. Hivi unaweza ukaamini mimi nimesoma shule tatu za msingi na zote nilikuwa nafukuzwa shule nikiwa chekechea. Mwalimu ananitandika, naenda kuchukua jiwe napiga, nafutwa shule. Amen. Nimepiga mwenge jiwe mwalimu, damu, nikafutwa. Nikaenda Bugoi, kaja kukuta sijaandika exercise, kanitandika, nikaokota jiwe kichwa, nikafutwa. Ndio nikaenda kukutana na apostle. Sema amina kubwa. Ndio nikaenda Mapinduzi shule ya msingi, nikakutana na apostle. Darasa moja katika ulimwengu wa roho tuko yai moja. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Piga kelele, sema inawezekana.
Inawezekana. Sema amina kubwa hapo.